Umuhimu wa watu wazima kuingia na wenyewe kwenye upande wa hizi teknolojia, umuhimu huo upo? Kuna ulazima?
Ulazima hakuna, sema sisi vijana ndo tunafanya kuwe na huo ulazima. Mfano mimi mkubwa naishi Chanika, mimi naishi huku, sio mbali sana, lakini sometimes nitataka mamangu nimuone. Kwenda kule nitaona uvivu, ndio nitakapomnunulia smartphone nimpigie video call nimuone. Hasa ukishakuwa na smartphone huwezi kuwa na program moja peke yake,
Mama, una Facebook?
Sina kwa kweli, isipokuwa ya kawaida tu ninayo.
simu ya kawaida.
Simu ya kawaida ninayo. Facebook naitaka, lakini sasa kulingana na umri wangu, maana mle mna mambo mengi, mambo ya vijana nini nini. Sasa mi nachoona bora tu hata hiki kiswaswadu nilichokuwa nacho, nikipata shida napiga simu, mwanangu huku leo sina ugali, sina bamia.
Sawa. Mama ya
Vani kwikalanga sikondudao. Pane tutu wanango tulola nawasambona.
Huu utamaduni wa watoto wa kike kuvaa suruali, wewe unaupitisha, unaunga mkono au?
Huo uvaaji wa suruali wa watoto wetu wa kike, kwa kutaka ule ukweli, wamepitisha suruali. Hata mimi mwenyewe pia ninayo, sio kama sina suruali, ninayo, lakini nina dela langu inafika huko, suruali inaonekana huku tu kidogo. Lakini sasa hivi kuna hizi tight tight hazistahili mtoto wa kike, mpaka maumbilo yote yanaonekana jinsi ulivyo.
Inaonekana mwili.
Sivyo, mtoto wa kike jistiri maungo yako.
Mfano kuna ofisi haziruhusiwi mtu kuvaa manguo makubwa. Ofisi itataka mtu avae nguo iko hapa juu ya magoti, itataka mtu avae nguo imebana. Isipokuwa ofisi za kiserikali. Mtoto wa kike kazi hana, yuko nyumbani kachoka kukusumbua wewe. Je, wewe utamwambia avae hiyo suruali aende kazini au kae naye tu nyumbani?
Mimi mwenyewe pia wakati fulani nilipata kazi ya kufyagia ofisini, tulikuwa tunaambiwa tuvae hivyo vimini, lakini wakati nilivyokuwa nikitoka nyumbani nilikuwa nachukua kitenge changu navaa, nafanya kazi zangu pale ofisini, nikishamaliza nachukua kitenge changu navaa,
Wewe nguo vae.
Unajistiri tena.
naenda zangu nyumbani.
Kwa hiyo
Lakini sasa hivi wao wanaanzia nyumbani, wanakiwasha kuanzia nyumbani yani. Mtu kashatoka na
unavaa kama uniform.
Ehe.
Wajukuu zangu wanavaa, lakini mimi sitaki.
Unawaambia?
Nawaambie nguo sasa nguo ya kuvaa mwanamke. Kwani kanzu hauna? Dela hauna? We bibi umeondoka na wakati. Sasa unayofanya hiyo tufanyeje? Tuwakemee vipi wakubali?
Kuwapiga inakuwa.
Mimi kumpiga mtoto mjukuu wangu nitamuulu. Sasa mdodo sasa basi nitakufa papa nitamweza. Huo mdomo kusema tu kazi. Juu wazungu sijui unaona waige wazungu.
Kisha
We mzungu umemuona?
umemuona wapi?
Toka uzaliwe umemuona mzungu? Unaniona bibi mimi kama bibi.
Ndio.
Ninavyovaa navaa nguo za heshima. Sasa wewe mimi sitaki.
Huwezi kumwambia mzazi amepitwa na wakati. Huwezi kumwambia kwa sababu gani? Yeye yupo ndani ya wakati na ndio maana yupo.
Ya wakati
Unaona vijana wa sasa hivi hatuwezi kufikia umri ambao nyie mko nao.
sana. Lakini wakati huo shule tulivyokuwa tunaenda shule, tulikuwa tunatoka kwenye umande asubuhi, tunabeba mti ule, tunapita kukunguta umande, tunaenda shule. Nguo umeziweka hapa
Kichwani.
Ndio.
karibu na shule, ndio unachukua sketi ile unavaa, unachukua shati unavaa, unaingia shule. Hapo hapo shilingi 10 nyekundu huna.
Ubaridi ule asubuhi.
Unafika kule unasoma, unarudi, unaenda nyumbani. Na ukifika nyumbani unaambiwa unga huo hapo pika. Lakini mtoto wa leo humwambii hayo, na bila hela shule haendi.
Haendi.
Mimi mwenyewe kwa mmoja wapo. Nakula nini sasa shuleni?
Unakula nini ukirudi si utakula?
Sisi kuna vitu tumevikosa. Cha kwanza tumekosa adabu.
Hamna.
Ukikosa adabu kwa mzazi unakosa fadhila, unakosa hekima na maarifa.
Sana
Ndio, sawa sawa.
Na ndio maana unakuta kwamba zamani ukiona utaratibu wake ulivyokuwa, ulikuwa una baraka za Mungu kwa sababu ya watu walikuwa wanasikiliza wazazi.
sana
Yaani wazazi nyie mlikuwa mnasikiliza wazazi wenu.
sana.
Ndio,
Na ndio maana mnaambiwa wavulana wa sasa hivi usimchague mwanamke kwa siku ya sherehe. Utakuja kumchukua mwanamke anazinga la kovu hapa. Maana siku ile hakuna mbaya, kila mtu kapendeza.
mzuri.
Wasichana wa zamani, yani nataka nijue utaratibu wa kwenda mpaka mtu anaolewa, anachumbiwa. Manake saa hizi watu wanakutana kutana tu huko, maana chips, mimi mchumba wangu.
Kwenye michipsi
Mimi mchumba wangu. Yaani kama adabu imekuwa hakuna.
Utaratibu wa zamani, mimi mwenyewe hapa, mume wangu wa kwanza kabisa walikuja ndugu zake. Sasa wale wazazi, ile familia ikanipenda, wakaja wakaongea na wazazi wangu. Mimi bila kujua.
Ndio.
Nimepita mpaka yule mwanamume akapigiwa
Simu.
simu wapi,
wakati huo barua tena,
Barua.
barua au salamu?
andikwa barua tena.
Bwana siku hiyo alivyokuja akaja mpaka pale nyumbani, lakini hakufikia kwetu, kafikia kule. Tukajua kwa fulani amekuja kijana fulani, amekuja mgeni amekuja. Lakini mimi nikawa sijui kama ndio mchumba, kumbe kanifuata mimi. Mambo yangu haya ya utundu tundu, haya mambo ya kucheza cheza ngoma eh.
Kumbe fundi wa ngoma.
Basi tumekusanyika pale tunacheza, tunaambiwa wewe kwa fulani kumekuja mgeni. Mgeni yule sijui nasikia ati sijui kuna mwali hapa kamfuata. Mwali gani yule aliyofuatwa? Hatujui. Sijui.
Wali wako wengi. Mwali gani?
Jioni nikaona yule kungwi wangu aliyokuwa amenikalia mambo ya umwali. Kaniita, njoo. Wewe
Zigo hilo nakuitia mwenzio.
Kwa fulani umemuona yule kijana aliyekuja? Nikamwambia kwa nani? Kwa kijana yeye. Nikamwambia yeye. Asa basi kijana yule kakufuata wewe, kanifuata mimi, ananijua kaniona hapa. Akasema kakufuata wewe. Yule bwana ni mchumba kwako wewe. Wewe unaolewa. Nikaolewa, naolewa. Kuolewa manake nini? Kuolewa kwani manake nini dada? Akaniambia ndio hivyo, unaolewa, unaondoka da.
Yule bwana aliona ngoma, aliona
Basi nikaja pale, Mungu akibariki, nimekaa miezi yangu 6, nikabeba mimba ya mwanangu wa kwanza, nikazaa mwanangu wa pili. Tena nikaona tena kwenye utu uzima, kwa vile mwanamume mwenyewe ndio hivyo tena, nilikuwa nimeambiwa ambiwa tu, basi na mimi nikaanza kumbadilikia.
Kakiwasha.
Na mimi nikakiwasha, watoto wa kisasa wamesema.
Alikuja mwenyewe. Wewe mimi huko nipeleke njiwa, mimi nitakubali. Aje mwenyewe tuelewane vipi?
Muone.
Muone. Nimpende na yeye anipende.
Sasa
tukapendana. Tukaoana.
Ndio.
Tukazaa watoto wetu.
Mimi nataka nirudi pale pale kwamba hizi mambo za WhatsApp, mambo za Facebook, mambo za Instagram, nyi watu wazima mkianza kutumia, sisi tutapunguza matatizo. Sisi matatizo yanazidi kwa sababu hatuoni mafunzo kutoka kwenu nyie.
Naweza nikaichukua nikaitumia vizuri. Mama huyu anaweza akaichukua akaitumia vizuri. Lakini kuna mtu mzima mwingine na yeye mambo yake, na yeye anataka aende na mambo ya kisasa ya vijana kama leo.
Anazidi kuharibu.
Basi ndo anazidi kuharibu. Tena anakushinda hata wewe kijana. Ndio maana tumesema sisi bora tu tuendelee tu sisi wenyewe na hivi swaswadu vyetu.
Hiyo swaswadu ya toto.
Mimi taaluma yangu unaona mimi mwigizaji. Taaluma yako mama, nimesikia hapo ulikuwa unacheza ngoma. Ndo taaluma, ndo kitu gani?
Na mpaka sasa hivi ndio bado tunacheza.
Hadi sasa hivi.
Hadi kesho.
Yaani umri huo unapiga ngoma na unacheza.
Ai, na tutaki mwanamume.
Wenyewe
Wenyewe tunapiga na wenyewe tunaimba na wenyewe tunacheza.
Lipange mana mwana lipange, amukakanga pala mwabela, amukaja singumi mweni mpomo silambo sapai yekova, amana mwana lipange, alipange mana mwana lipange, alipange mana mwana lipange, aukakanga pala mawela, amukaja singumi mweni mpomo silambo sapai yakova, amana mwana lipange.
Sasa utanipandisha madadi.